Wewe katika maslahi yako usiangalie tu familia yako ukasema kwamba mimi wa kwangu ni hawa, mtoto wa Sheikh Kaporo sio wa kwangu, mtoto wa Sheikh Samata sio wa kwangu, watoto wa kwenu sio wa kwangu. Ipo siku wale watoto wa kwenu ndio watakuwa wa kwangu, kwa sababu wataingia katika familia yangu. Sasa mimi nisipotengeneza mfumo ukawahusisha na wale, matokeo yake ipo siku wataingia tu kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Sasa upendo wetu lazima uenee kwenye jamii nzima.
Ibn Jazar TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimshukuru sana ndugu yangu, rafiki yangu Sheikh Hamza Lusambo MC kwa intro nzuri sana aliyotengeneza ya mada hii kwa umahiri mkubwa, kwa dakika moja tu au chini ya dakika moja kaweza kulinasibisha tukio letu hili na kauli mbiu alipoonesha nafasi ya mwanamke katika kueneza upendo kwa mujibu wa Qur'ani, kuanzia ngazi ya ndoa ambayo ni taasisi ya chini zaidi mpaka ngazi ya jamii ambayo ni taasisi kubwa zaidi katika ulimwengu. Taasisi ya ndoa ni ngazi ya chini zaidi kwa sababu inaundwa kwa uchache na watu wawili na kwa wingi watu watano. Lakini nje ya duara ya ndoa inaongezeka tena labda ujirani, kisha inakuja familia, kisha inakuja kama hivi kitongoji au kata, mpaka inafika hatua inakuwa nchi. Sasa kila taasisi lengo lake ni kutengeneza mafanikio. Kwa mfano, hiyo taasisi ya chini ya ndoa, lengo ni kufanikiwa, iwe ni ndoa yenye mafanikio. Na taasisi ya juu zaidi, labda kwa ngazi ya nchi au kwa ngazi ya jamii, pia inatakiwa iachieve kitu. Miongoni mwa siri kubwa za mafanikio ni upendo. Lazima kuwe na upendo. Taasisi ya ndoa, mke ampende mume na mume ampende mke. Ya jamii, raia ampende kiongozi na kiongozi ampende raia. Na ndio maana hata katika masharti yetu sisi kama Waislamu, moja katika alama kubwa na sharti la kutimia kwa imani, kiongozi wetu mkuu, mtume wetu, kipenzi chetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam awe ni kipenzi chetu namba moja katika mioyo yetu kuliko hata tunavyowapenda wazazi wetu na watoto wetu na wenza wetu. Hata akuna ahabba ilaihi min malihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Kwa maana kwamba imani yako haitotimia kama huyu unayemwamini hutompenda. Na kwa nini likawekwa sharti hili? Kwa sababu utakapompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, automatic utamtii katika kila anachokisema. Halikadhalika katika ile ngazi ya chini ya ndoa, wewe unapompenda mwenza wako utamtii na utamfanyia kila anachokipenda. Na ndio maana hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoizungumzia ndoa akasema, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Wataalamu wa tafsiri wanasema ile almawadda alhubb ni hubbu rajulu li zawjatihi, yale mapenzi yale anampenda mume mkewe au mke kumpenda mume, ile ndio hubb. Warahma walmawadda ni ile rahmatuhu iyaha. Na wanasema hubu inakuwa mara nyingi sana inakuwa na expire date, inakwenda mpaka inafika kipindi sasa nabaki mazoea, ndio inakuja ile huruma, unamhurumia kwa sababu mmekaa muda mrefu, mmezoeana. Isipokuwa yale mapenzi ambayo ndani yake kuna amali njema, yale yanakwenda mpaka katika maisha yasiyokuwa na mwisho. Jannatu adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim. Kwenye maisha ya kudumu peponi kule watakaa katika makazi ya milele, wataingia katika pepo ambazo wataziishi wao na kila waliofanya wema katika wazazi wao na wenza wao na vizazi vyao. Manake nini? Kuna mapenzi yanayo expire na kuna mapenzi ambayo hayana mwisho. Tulisema mapenzi yasiyokuwa na mwisho ni mapenzi ambayo yanaambatana Na matendo mema. Ushahidi mwingine ni watu wema ambao Mwenyezi Mungu aliwapa zawadi ya kupendwa. Mwangalie Musa alayhi salam. Nabii Musa alayhi salam, katika sifa ambazo amesifiwa katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu anamwambia wa alqaitu alayka mahabbatan minni. Yani Nabii Musa ilikuwa ukimuona tu unampenda. Ukisoma kisa chake, limeshatoka tangazo lenye msisitizo kwamba mtoto wote wa kiume anayezaliwa achinjwe pale pale. Lakini mke wa Firaun, huyo mke wa ambaye aliotoa tangazo, anamuona tu Musa, anasema muache, usimchinje, huyu tumfanye mtoto wetu. Ile ilikuwa ni tunza aliopewa na Mola wake, wa alqaitu alayka mahabbatan minni. Halikadhalika mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukimsoma Nabii Yusuf, hawa ni watu wema ambao Mwenyezi Mungu aliwapa zawadi ya kuwa wanapendwa kwa sababu ya wema wao. Lakini sio wao tu, hata mimi na wewe tukifanya mema tutapendwa. Ukiniuliza dalili nitakwambia soma Suratu Maryam, mwanamke pekee aliyotajwa katika Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina amanu wa amilus salihati, waliohifadhi juzu 30 katika Suratu Maryam, sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Yani moja katika zawadi za ambao walioamini na kufanya mema, Allah atawapa mapenzi, watapendwa. Wewe huwezi kumwona mtu anafanya mema ukamchukia. Na hata Mwenyezi Mungu hutangaza katika al-mala'il a'la, inni ahbabtu fulanan fa ahibbuh. Malaika huambiwa mimi fulani huko ardhini nimempenda na nyinyi mpendeni. Na kisha yale mapenzi hushuka mpaka kwetu, tunajiona tu tunawapenda watu wema. Mafundisho ya mapenzi haya tunayozungumza yameenea sana katika Qur'an kwa lughatan sarihatan au kinayatan. Wazi wazi imetajwa hivi upendo, au katika namna ambayo yule atakaa akaisoma Qur'an kwa kuizingatia ataliona. Turudi tena kwenye taasisi ya ndoa, tutaona jinsi gani Mwenyezi Mungu alivyokuja akaleka sharti la mapenzi, lakini mwisho akafanya kwamba ndoa yenye mafanikio ni ndoa yenye mapenzi. Lakini mwisho wa siku hiyo hiyo taasisi ndogo ya watu wawili ndio inayotengeneza taasisi kubwa. Siku moja nilikuwa najaribu kutafakari baina mfungamano uliopo baina ya ndoa na jamii. Kwa nini Mwenyezi Mungu mwisho alipoizungumzia ile wa min ayatihi, imekuja mara sita katika Suratul Rum, kwamba alama ya kuwepo Mwenyezi Mungu. Tunaangalia mbingu, tunaangalia jua, tunaangalia vilivyopo ulimwenguni, lakini katika alama hizo mojawapo ni ndoa. Kumbe ndoa sio kitu kidogo. Lakini mwisho akasema inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, ndani yake zipo dalili kwa wale ambao wanakaa na kutafakari.
Yatafakkaru.
Sasa hebu tukae tutafakari, hii ndoa Mwenyezi Mungu kaifanya vipi ili isaidie jamii? Mimi tafakuri moja niliyoipata, huenda mimi nyumbani kwangu nina mfumo wa maisha ambao nataka mke wangu na watoto wangu waishi. Hili nataka, hili sitaki. Na mfumo ule siwezi nikaueneza katika maisha ya wengine. Labda muda fulani muendani, muda fulani mfanye hivi, huku sitaki muende. Wataishi vile watoto wangu, Mwenyezi Mungu akinijalia taufiki, mpaka tafika kipindi sasa wamekwenda 100% kama ninavyotaka. Lakini mfumo wa maisha unawataka watoto wangu wa kiume au wa kike wapate wenza wao. Mwenyezi Mungu pale amezuia mtoto wangu wa kiume asioe mtoto wa kike. Lazima nikatafute mwenza wake kwenye familia nyingine, na huenda akaangukia katika familia ambayo mimi hata sikuitarajia, na pengine kule kuna mambo ambayo mimi siyapendi. Sasa ninachotaka kukisema nini? Ninachotaka kukisema, wewe katika maslahi yako usiangalie tu familia yako ukasema kwamba mimi wa kwangu ni hawa, mtoto wa Sheikh Kaporo sio wa kwangu, mtoto wa Sheikh Samata sio wa kwangu, watoto wa kwenu sio wa kwangu. Ipo siku wale watoto wa kwenu ndio watakuwa wa kwangu, kwa sababu wataingia katika familia yangu. Sasa mimi nisipotengeneza mfumo ukawahusisha na wale, matokeo yake ipo siku wataingia tu kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Sasa upendo wetu lazima uenee kwenye jamii nzima. Ndio maana namsifu tena MC wetu Alhabib Lusambo aliposema kwamba wewe mama mwenye upendo, upendo wako uguse pia jirani yako, umguse pia unayekaa naye darasani, umguse pia mwanafamilia yako, kwa sababu mapenzi yakienea jamii itafanikiwa. Uislamu umeamrisha sala, umeamrisha funga, umeamrisha kila kitu, lakini nimalizie kwa neno moja tu. Kuna somo moja linaitwa anthropolojia. Somo hili linaangalia sana maisha ya watu tangu enzi za kale mpaka sasa hivi. Vipi waliishi, walipita hatua gani? Ndio ile unasikia sijui walikuwa wanawasha moto kwa kusugua kijiti na kijiti. Yaani system ile ya maisha yao, mfumo kamili. Wanalalaje, wanaishi vipi? Sasa mtaalamu mmoja, mama mmoja mzungu anaitwa Margaret Mead, aliwahi kuulizwa na mwanafunzi wake, ni wakati gani mwanadamu alihisabika kwamba sasa amestaarabika, kwa maana kwamba ameendelea. Wengi tutadhania labda kipindi alichofanya nini. Kwa sasa hivi tungesema alipovumbua ndege au alipovumbua gari au kitu kama hicho. Lakini yule mama jibu lake lilikuwa tofauti. Alisema ni kipindi ambacho mfupa wa mwanadamu uliweza kuvunjika, ukaungwa na kiungo kile kikaendelea kufanya kazi. Yeye alitaja mfupa wa paja na akatoa ushahidi, akasema mnyama anaweza akaumia msituni kisha akahangaika mpaka akafa kwa sababu ya kuvunjika mfupa mmoja tu. Hawezi kutafuta chakula, hawezi. Kwa sababu gani? Kwa sababu mfumo wa maisha yake hauna upendo. Lakini mwanadamu mpaka unaona mfupa umeungwa, manake mimi nimeumia, nimevunjika. Sheikh Kaporo kipindi hicho hakuna hospitali, inabidi avunje kazi zake anizingatie mimi, mpaka nafika hatua ule mfupa unaungwa, narudi katika maisha yangu ya kawaida. Kuna kitu kilikuwa kinaitwa upendo, kimezaliwa kikaleta ile afya baada ya maumivu, na hatimaye maisha yakaendelea. Huu ndio upendo ambao ulihesabika mwanzo wa ustaarabu na maendeleo katika maisha ya mwanadamu. Hadithi ya upendo ni kubwa na maneno mengi, na ndugu yangu Sheikh Samata sijui kwa nini akanichagua mimi, lakini nafikiri kuna mada moja alisikia, njia 11 za kutengeneza mapenzi katika umma. Ni moja katika hadithi nzuri sana. Nafikiri tututosheke na kwamba Qur'ani tukizingatia kwa utulivu inatujengea jamii bora, na jamii bora inajengwa kwa upendo, na ndio maana tunasema Qur'ani ni upendo. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ibn Jazar.